أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيها أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد رسول الله، جاء بكتاب كالشمس وضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فصار فيهما عيش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما يخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأصلي وأسلم وبارك عليه. أيها الإخوة في الإيمان، السيد والسادة وأيها سادة الحضور، ndugu zangu katika iman, wanaume kwa wanawake, ambao kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kukutana katika tukio hili adhimu, tukio la miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukio ambalo limebeba sura ambayo inayokuja kuelezea utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuthibitisha unabii na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukio ambalo lina mafungamano makubwa juu ya mfumo wa maisha ambayo tunayoishi katika dunia hii ya leo, tukio ambalo limekuja katika kipindi ambacho nafsi za watu ndani ya jamii yetu zimezama katika fitna iliyokuwa kubwa. Tukio hili linakuja katika kipindi ambacho kathurat fiha almaasi, madhambi yamekuwa ni mengi mno, lakini tukio hili linakuja katika wakati ambao baadhi Ya fikra zinaendelea kuanzishwa na kukuzwa katika kupinga juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupinga na kukataa mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumeliweka jambo hili na kukusanyika katika munasaba huu ni kwa ajili istirjai hadhihi al-ummatu al-muhammadiyya ila tatbiqi ibadati llahi subhanahu wa ta'ala fi hayatina, kwa ajili ya kurejesha na kuukumbusha ummatu Muhammad kurejea katika mfumo wa utekelezaji juu ya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kurejesha umma huu kutoka katika yale ambayo inazingatiwa kuwa ni mmomonyoko wa maadili kuja katika misingi bora na mizuri ya mfumo bora wa maadili aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan uridu an astakhdima hadhihi alfursatu alazima an nasma, napenda kutumia fursa hii adhim na maridhawa kusikia au kusikiliza sehemu ya kisa hiki kwa nukta ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakazokuwa ametujalia, na iwe ni ibra kwetu sisi na wale watakaokuja baada yetu. Insha Allah, bila kupoteza muda, na mkaribu Alhabibu Sheikh Mashaka aanze kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amemwezesha, na kisha baadaye Alhabibu Sheikh Harith na yeye pia atakuja kutabaruk ala qadri taqatihi, kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwezesha. Alhabibu Sheikh Mashaka, faltafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا اللهم في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.